Hauwezi kuchongwa kwa uimara
When there is inconsistency in your life.
mahali pasipokuwa na ile mwendelezo kwenye maisha yako.
The tree that grows are the trees that are planted in one particular place.
Mti ambao unakuwa ni mti uliopandwa mahali pamoja.
If you want to grow spiritually, if you want to grow emotionally, there is a side of God's word that fixes your emotional stability.
Kama unataka kukua kiroho, unapotaka kukua kihisia, kuna mahali pa neno la Mungu ambapo linakuza ile hisia zako kuwa imara.
There is a part of the word of God that fixes your mental stability.
Kuna sehemu ya neno la Mungu ambayo inaweka imara ile hisia zako na akili yako.
Show me a man that is stable,
Muonyeshe mtu aliye imara
and I will tell you how spiritual mature that person is.
na atakueleza ni namna gani huyo mtu amekuwa kiroho.
There is a need for you to desire other places.
Ni kuna uhitaji wa wewe kutamani sehemu nyingine.
I will not, somebody like, I don't know many pastors, but the few I know.
Hajui wachungaji wengi, lakini wachache anaowajua.
Baba Mwakasege.
Kwa mfano Baba Mwakasege.
There is no way this man, this great man will come to town for a seminar
Hakuna namna huyu baba atakuja Dar es Salaam kwa ajili ya semina
and I will deny the members of this church not to go.
na akawazuia washirika wasiende.
As long as there is no service going on.
Maadamu hakuna ibada hapa,
Because there are different wisdom that God has placed in men.
kwa sababu kuna hekima tofauti Mungu ameiwekeza kwa watu.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu hapa.
There is a place of you receiving from mentors.
Kuna nafasi ya wewe kupokea kutoka kwa wale wanaotujenga,
And there is a place of you growing from where God has planted you.
na kuna nafasi ya wewe kukua kutoka pale ambapo umepandwa ama umewekwa ukue.
Your growth only comes from where you have been planted.
Ukuaji wako unakuja tu kutokea pale ulipopandwa.
Am I talking to somebody here?
Amen.
He said, for those that are planted in the house, they shall be flourished.
Anasema wale waliopandwa katika nyumba watastawi.
The word flourish there means you shall be satisfied.
Neno kustawi maana yake utatoshelezwa, kwa sababu kwa majira yaliyo sahihi ule mmea utaanza kuzaa matunda,
Because in due season, the plant will begin to bear fruit. And you will begin to enjoy and be satisfied of the fruit that came out of that plant.
na wewe utaanza kufurahi na kutoshelezwa kwa yale matunda yaliyotokana na huo mti.
So you are a tree that others will benefit of your fruit.
Wewe ni mti ambao wengine watafaidika na matunda yako.
So there is a need for you to be stable.
Hivyo kuna uhitaji wa wewe kuimarika.
Am I talking to somebody here?
Anaongea na mtu hapa,
If you must grow spiritually,
ili uweze kukua kiroho,
have a place of your origin.
uwe na mahali pa asili yako.
See, I don't say this to offend anybody.
Hasemi haya kumkwaza yote.
But man of God, some of us, as we see you as our members,
Wengine wenu mnavyoonekana kama washirika wao.
I remember those days in secondary school, there's this young guy that preaches like he was not an evangelist, but he called himself a pastor. So when we see him, Papa, Papa, and that Papa was eating into his head. When he bring gari and milk and sugar and all those things, and when we are hungry, I said, oh boy, let's go to Papa. When we go, Papa, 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 we are hungry, Papa. And the guy was enjoying the Papa. Enjoy. After 3 months, he said, oh boy, this Papa, Papa, Papa is killing me. Now my gari is finished. My sugar is finished. My Milo, everything is finished. Then he said, from today, I'm no longer Papa, because now hunger wants to finish it. What am I trying to say? There is a need for you to have a place called home.
Anasema kuna uhitaji wa wewe kuwa na mahali unapoita ni nyumbani.
Some of you, in as much as you see Papa as Papa sees you as his child or his children,
Wengine wetu kama ambavyo baba anatuona sisi ni watoto wake.
the truth of the matter is, I am not only your I'm not, you are not my member.
Ukweli wa mambo ni kwamba sio washirika wake.
I am one of your pastors.
Yeye ni mmoja wa wachungaji.
You did not understand.
Hatujamuelewa.
As I am here as a pastor,
Yeye akiwa hapa kama mchungaji
I see you as somebody is laughing.
anawaona ninyi,
As I see you as my member, that you are all I have.
kama washirika wake ambao anao, lakini akigeuka
But when I turn the table, I am not the only pastor you have.
sio yeye mchungaji pekee ambaye ninyi mnaye.
Let it sink for one more second. Yeah, thank you. That.
He speaks a lot. You see, that is the reason why when you go to most churches, Wednesday Bible classes, 10. But Sunday service is where the whole congregation. Why? Because Wednesday there is another pastor in Bukoba. Bukoba is far. I mean to say Ubungo. There is another pastor in Ubungo that he go there on Wednesday, Sunday he come. I'm not saying it's bad. Don't get me wrong. But what I'm trying to say, there is also a need of having a stability of doctrine.
Amina. Anachojaribu kukieleza hata kwenye maisha ya kawaida kipo. Mtoto anayelelewa kila nyumba huwa hakui na maadili ya nyumbani kwao, anakuwa na tabia za tofauti tofauti zenye kusumbua. Hivyo anasema kwamba wengine wetu hapa tunao Jumapili, lakini siku za katikati wana wachungaji wao, kitu ambacho sio kibaya, lakini unahitaji kujengwa ili ukue katika maadili yanayofanana.
The journey of faith is a journey of doctrine.
Safari ya kiroho ni safari ya kufundishwa.
So you come here,
Unakuja hapa,
you know what we believe in.
unajua kile tunachokiamini hapa.
Then you go to another church in Ubungo
Unaenda kanisa lingine huko mahali
where they sell red oil,
ambako wanauza mafuta, wanauza sabuni, kalamu za upako.
they sell soap. As long as they are selling those things, they will give you, they will find a way, scriptures, they will bend the scriptures to fit what they are telling you to do.
Maadamu wanauza,
So when you come here and we don't do what they do with them, you stand in a place of confusion that whether I should move to left or I should move to right. And this thing damages a lot of believers.
anasema Wakristo wengi wameharibiwa kwa sababu wanakwenda kanisa hili wanafanya hivi kiroho, hawa wanafanya hivi. Matokeo yake ukija hapa unafundishwa kubadilisha maisha ya mtu kupitia neno la Mungu, unachanganyikiwa, haujui usimame wapi.